Tutatoka wiki.
Mambo gani tena?
Kuna mipango yangu nataka niipange kwanza, ikikaa sawa nitakuwa niko huru.
Mimi sijajua hiyo mipango kwa sababu kila siku nikikwambia kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Tatizo nini? Ama
Wewe nilikwambia nini asubuhi na wewe sasa hivi umefanya nini? Kazi ambazo nimekupa asubuhi umefanya? Bado. Afu wewe umeshakuwa mtu mzima, sitaki kuwa nabishana wewe. Sitaki kabisa. Umesikia? Nenda nyumbani tutamalizana. Nafanya jeuri eh? Haya. Yaani kutoka kwako mjini ulivyotoka hakuna nyumba uliyoiangalia mpaka kwa Mama Lama, si ndio? Kwani walikuwa wamefunga mlango eh? Nakuuliza. Mimi naona kama sikuulizi hivi. Wewe naomba nisikie na ya kukae kichwani na uyafanyie kazi. Acha. Umesikia? Na kama umetumwa, umeagizwa, nenda uambie pale hapa ingiliki. Angalie kwanza. Usitaki kuja kuniulia mwanangu, umesikia? Umesikia? Wewe ni bubu, huna mdomo wa kuongea, unanisikia kwa kichwa tu eti eh? Sasa nakwambia hivi. Na narudia. Kama umetumwa nenda umwambie kwamba aliyekutuma kama ni babako, kama ni nani, kama ni yeyote yule, mambo yako huko huko. Afu nadhani umenisikia. Alafu haya maneno niliyokueleza yapeleke, kama umetumwa yapeleke jinsi yalivyo, usipunguze na usiongeze. Umesikia?
Kweli eh? Sasa kama uko sawa niache tuanze leo yako.
Sasa jinsi gani?
Eti wa naona unapenda sana binti yako.
Hataki kufanya kazi bwana, mvivu sasa hivi. Kila kitu lazimishwe tu hapo.
Fanya kazi mama. Leo uko kwetu, kesho utakuwa sehemu nyingine mama.
Yaani hapa ukimwambia kupika mpaka saa 1 usiku mwanangu.
Eh? Wezai, Zai. Zai. Wezai. Hebu njoo. Kaa chini.
Nini?
Nini kinachokuliza? Eh? Kinakuliza nini mwanangu?
Baba, mama,
Mama Lama kafanya nini?
mama
Wapi?
pale kwenye mwembe mama. Kaja mama yake akanisema.
Kasemaje?
Kanisema niachane na mwana.
Halafu
Alafu kaniambia eti we mchawi.
Dai, Mama Lama yule ni mkorofi, tena mkorofi kweli. Yule sio mama mkwe. Achana naye. Wala usilie mwanangu, umesikia?
sasa nyamaza mwanangu, futa mchozi wako. Futa mchozi. Madhali mshatuambia mimi na mama yako, basi sisi tutayamaliza. Si wakubwa bwana, tutayamaliza kikubwa hivyo hivyo.
Vipi vipi ni shauri yake. Nimeshasema familia ya baba Zai sipendi. Na laiti kama mimi ndio nilikuwa nimemleta hapa duniani, mimi sielewi ningemfanya nini. Eh? Kila siku nawaeleza habari hiyo, kila siku endaye kwa Mungu. Yule mzee ni mchawi katika kijiji chote hiki wanamuogopa. Leo hii dama wa kwenda wewe na kukuta umekaa naye sijui kwenye mwembe na Zai mnaongea naye kisa nini? Kazi ambazo nimekupa hapa nyumbani hujazifanya. Eh? Mie nitoke huko nije nizifanye, si ndio? Ulinidharau, si ndio? Ulinionea mimi poa tu kama msemo wenu ambao waga mnasema, si ndio? Leo umekuwa mwenyeji na nakueleza kila siku sitaki kuambatana na Zai. Na nadhani nimeshamkomesha huyo kisebengo wako huko Salata Mtau. Sasa kama wewe ndio umenileta hapa duniani na umenizaa,
Lakini dada, sijaona ubaya wake mzee Ngulungu. Ubaya wake uko wapi? Mpaka unamtangazia kijiji kizima chote kwamba mzee Ngulungu mchawi. Uchawi wake uko wapi?
ishia hapa. Uchungu wa watoto naujua mimi mwenyewe. Mdogo wangu tumekaa na wewe hapa, hujamwona mtu mwanaume yeyote ambaye anaingiza suruali humu ndani zaidi ya watoto wangu. Eh? Lakini sasa usije ukaniambia eti kwamba sijui huyo mzee nani, sijui unamtaja kwa jina ambalo unalijua wewe uliompadiza uliomzaa. Nashindwa kukuelewa.
Tatizo lako dada yangu ni mtu wa ghadhabu. Ukishangania jambo mishipa mpaka shingo ikutoke mitandao. Eh? Mnamtangazia mtu wa watu kwamba yeye mchawi kijijini. Kamloga nani hapa? Mimi sijaliona hilo.
Nadhani unanitambua. Unanitambua vizuri sana. Unanitambua pamoja na ndevu zako. Unanitambua mimi ni nani?
Sawa, hata kama
Sikiliza. Kama umeshindwa kukaa hapa, kung'uta matako, nenda Nyantila. Umesikia? Usiwe kwa alafu sijakusemesha wewe. Wewe ni mtoto wangu.
pamoja na watoto wako, lakini inanibidi na mimi nikueleze dada yangu kwamba watu hawaishi hivyo duniani.
Inakubidi nini? Hawaishi naishi kwenye pua la mtu.
Basi.
Animeke eti kwamba nikiamka kule sirudi.
Okay, sawa.
Ndio. Sonya vizuri mwenye kusonya. Mwangalie kwanza. Tena wewe. Usije ukaniharibia watoto. Haya nawaambieni, mwenye kushika sijui akili ya mjomba, hasa wewe uliokaa umekaa utafikiri kwamba kisubutu. Sitaki kuona urudia maneno utafikiri niko shule. Unanitambua? Wewe. Nasikia wewe ndio kwa wadi wake. Kwenye visamvu huko wewe ndio unatumwa. Nikapulie kapulie macho utafikiri umefumaniwa hata kudunda.
Mama Lama! Fungua Mama Lama! Mama Lama! Mama Lama! Mama Lama! We Kivumbi! Mwenyewe! Kivumbi! We, mama yako yuko wapi? Na mjomba wako Kivumbi? Wameenda wapi? Sasa Masamazali nimewakosa wao, nimekukuta wewe ndio wao. Mwambie mama yako kauli zake anazosema za kishenzi kuniambia mimi mchawi. Mimi sikupendezwa nacho. Umesikia? Sio nikimbia ndani. Toka nje. Shenzi. Mbavu sana wewe. Anakuja ananitangazia mimi mchawi. Nani nimemloga? Nani nimemloga mimi? Mpaka yeye ananiambia mimi mchawi. Nani nimemloga? Sasa mwambie. Mwambie kuanzia huyo mama Lama mpaka kaka yake. Baba Zai kafika hapa. Mambo ya kipumbavu anayefanya na ushenzi wao. Mimi kwanza toka munda, toka shenzi wewe. Pumbavu sana. Ukoo wa kijinga sana huu. Toka nje. Babu, na kama ningewakuta hapa, ningewakuta hapa leo.
Tusingeishia hapa. Jinga sana wewe. Sasa mfikishie salamu zako. Mfikishie salamu mamako. Mwambie kauli zake za kipumbavu, baba Zai amekuja hapa. Ole wake. Apite juu na mimi napita chini mama. Pumbavu. Bana. Leta mambo ya kijinga.
Idaya. Mimi nimetoka mwanzo asubuhi nimekwambia mwanangu pata maji. Lakini kwa nini nyie mnataka kufokea kufokea kila wakati hivi, lakini kwa nini?
Hapana mama, kulikuwa kuna kazi kidogo namaliza, afu ndio kuchukua nikateke maji.
Sasa ndio kazisunde huko jikoni. Kaja nani?
Tena nimesahau, bora hata umenikumbusha. Kaja baba Zai hapa mama.
Baba Zai ndio nani?
Unjui baba Zai?
Huyu cha kubimbi huyu.
Huyo huyo. Mama alivyotamba. Alivyotamba tena sema namtafuta huyo mama yako anajifanya sijui nini na nini. Kimbele mbele, kazunguka kule, kapita katokea hivi nakwambia anaburuza panga chini. Mimi mama mpaka nataka kujikojolea.
Mimi nasema ndio maana yule mzee mchawi yule. Yule mzee mchawi katika kijiji. Au vipi? Tena ananifuata mpaka nyumbani kwangu. Sielewi hilo sebene leo angelichezaje.
Yaani mama.
Hata sipati picha.
Lakini mama kama unavyosema kwamba yule ni mchawi. Kwa sababu alijuaje kwamba hapa nyumbani hakuna mtu na wewe haupo? Yaani ingekuwa vizuri.
Yaani sielewi kabisa hilo sebene angelichezaje humu hapa.
Ukajuaje?
Wala hata sikupe shida yoyote. Yule sisemi kwamba nitamfanyaje. Yule kuku wangu mwenyewe bwana, kwani mimi namshikia manati yule? Ah, jioni mwana mshika basi.
Lakini mama ungemuona.
Alikutisha nyie tu. Thubutu. Niletee maji mimi.
Yaani sasa hivi umekuwa mvivu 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 kwa nini? Toka dadako ametoka mjini, wewe kazi yako kuzurura tu, mnazurura mara nyumba hii, mmetoka nyumba hii, vyombo vya toka saa ngapi sasa hivi? Vyombo vya toka jana tulivyolia usiku. Ndio unaosha sasa hivi kweli binti wewe kama wewe? Mbona wakati dadako hayupo ulikuwa unafanya kazi zote hapa?
Nimekuja kukuletea ugomvi wenu. Wewe.
Nyumba yangu utabomoa.
Huyo hawara yako yuko wapi? Nakuuliza huyo hawara yako sijui bwana wako yuko wapi?
Kwani mama mbona sikuelewi napanga eh?
Huwezi kunielewa hata siku moja.
Kwa nini?
Huwezi ukanielewa. Nakuuliza yupo? Yupo.
Hayupo, ameenda shamba.
Ni bahati yake.
Lakini panga.
Mwambie panga hili tena ndio limekuja kuja kunani?
Wewe. Wewe mama tafadhali. Chombo cha hatari.
Tafadhali vitu gani?
Wewe.
Mwambieni mtoto wenu amwache mwanangu.
Kwani mwenye mtoto wa kiume
Katoka huko kahangaika kwa mjini kote huko kuona nyumba ya kuingilia, kaja kuingia kwa Mama Rama.
sasa huyu mtoto wa kike, yule mtoto wa kiume aliyefuata mwenzie ni nani? Mbona anatuletea mambo ya ajabu hapa? Mnakosa gani? Tangu anaweza kumtongoza mtoto wako?
Ndio, amtongoze.
Yangu. Kamwona mzuri katoka mjini, mrembo.
Amtongoze. Ana uzuri gani?
Ha. Mwanangu mzuri baba.
Ana uzuri gani? Ana uzuri wa kujiuza kwenye miembe.
Ndio maana mwanao kampenda.
Alafu wewe mwenye tafadhali. Wewe ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Mwenzio ni A. Nitawachinja.
Kwani mama Lama vipi?
Nitawakata, sikiliza, nitawachinja.
Mbona sikuelewi? Panga hiyo.
Sio mnaniletea mambo tena. Wewe bahati yako wewe sio katika hesabu ambayo nilikuwa nimekufikiria. Leo nilitaka kumchinja mume wako huyo nyama hivi. Ningemkata kata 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 vipande, nikaja nikamkate nimchinje nimle nyama.
Ningemsawazisha viungo vyote. Upapu. Tena wewe mwenye sura ya mdoli wewe.
Maneno ya mkosaji kwanza mume mwenyewe huna.
Ngoja.
Akija hapo anakucharanga na wewe mapanga kama unataka kutufanya sisi.
Nakimbilia ndani wana huyo na huyo mwanao nyumbani, hili ni jeshi.
Nashangaa.
Mimi ni mtu mmoja, jeshi langu la mtu mmoja, lakini nitakusawazisha, nitawachafua wote nyang'au.
Wapi wewe? Wewe huwezi hapa.
Huwezi.
Kwenda kwa kuloge nani wewe?
Kama huyo zeruzeru mwenzio kama wewe. Kama sijawalieni
Kwa kipi wewe ulagwe?
Jisikilizie. Ina maana kwamba huyu Lama. Wewe Lama. Lama. Wewe. Mtoto wako yuko wapi? Nimepeleka salamu huko ukweni kwake huko. Nimewapa moja mpaka mbili wamwache mwanangu.
Lakini tatizo lako wewe dadangu ndio hilo. Yaani wewe umekwenda huko na kurusha watu wa watu bila sababu yoyote.
Waambie.
Kipi sasa ulichokienda kukifanya?
Nilichowaambia ndicho hicho hicho. Wewe unakitaka, unakitaka, unakitaka.
Kwani kibaya ulichokifanya kipi?
Tena mimi nakuona wewe kakaangu siku hizi wewe unanitafuta wewe. Unanitafuta hasa.
Sio kama nakutafuta.
Kukushibisha wewe mpaka unaenda chooni unakuwa ni tabu. Alafu hizi nazi hizi unazipeleka wapi?
Sasa hilo panga, hiyo panga. Kwanza wewe umekuja na ya kwako. Kwanza zungumza ya kwako ya malizi hizi nazo zikuhusu.
Zako.
Anasema hivi kwani wewe shamba unalo peke yako hapa?
Rafiki.
Nasema hivi kwani hapa kijijini wewe una nazi peke yako?
Nakuuliza hizi nazi una rafiki?
Nasikiliza. Nasema hivi, nasema hivi.
Nakuuliza hizi nazi una rafiki nazi? Una rafiki hapa kijijini?
Hebu acha, hebu niache kwanza. Hakuna. Hakuna.
Nakuuliza una rafiki hapa kijijini wakupa nazi?
Nasema hivi, hakuna wewe una shamba peke yako kijijini.
Kama sio nazi zako hizi.
Nasema hivi, nasema hivi.
Mimi nakuheshimu, nakuheshimu, mimi nakwambia nakuheshimu, nitakufanya kitu kibaya.
Nasema hivi. Niache, niache. Niache basi, niache.
Unanifokea?
Nasema niache. Niache basi. Nasema mimi basi niache. Nasema niache kwa sababu hizi nazi sio za kwako.
Unanifokea?
Nasema hizi nazi sio za kwako kwa sababu hapa kijijini una minazi peke yako.
Nakuuliza unanifokea?
Nasema hivi, niachie basi. Niachie.
Unanifokea? Unanifokea nakuuliza? Jana kupa chakula unakuja, unalala, unaishi, unatapika, una nani? Unanileteza unazimu.
Nasema hivi hizi nazi sio za kwako. Wewe vipi? Wewe unaishi na nani hapa kijijini wewe? Wewe kila mtu mbaya yako tu.
Hayumo humu ndani, hayumo. Leo wewe ndio atakuwa fimbo yake. Ningemzungusha akakuchapa chapa kwenye vimbavu vyako.
Hilo ndio tatizo lako hilo. Hilo ndio tatizo lako. Yaani wewe kijijini kila siku unagombana na watu. Kama kugombana na watu ulali vizuri. Huo utakuwa ujinga huo.
Mboga huko nje bata. Nikitoka nitakutafuna.
Na ndo kashaanza hivi. Maana mtu mwingine akitaka matatizo utamuona tu. Maana haya matatizo. Huu unafikiri nani atakubali matatizo kama haya?
Nakuja huko.
Njoo, ameshakuzoea na matatizo yako. Ameshakuzoea na matatizo yako.
Nakwambia mdomo.
Maneno yako nani hajazoea? Wewe kila mtu ameshakuzoea.
Umekimbia. Umekimbia na zangu. Yuko wapi? Yaani wewe mwizi kabisa unakimbia na zangu. Yaani uende huko ukipitilizie huko ukirudi humu ndani mimi nakwambia ni chakula usiku. Ndio umetibua sasa, umetibua. Umetibua sasa.
Mama. Mama.
Mjomba, kila nikifikiri sipati jibu. Unajua mama yenu anaumwa. Tena anaumwa. Sasa hivi mnafikiri tunafanya nini?
Mimi nilikuwa nina wazo, kwa nini tusingempeleka kwa mganga?
Sikiza nikwambie, swala la mganga hapa alipo. Kwa sababu mtu tunajua tatizo lake ni nini na nani anasababisha matatizo. Kwa nini tuhangaike kumtafuta mchawi wakati nani mchawi wetu tunamjua? Kila siku tuhangaike jambo moja wakati tunajua mchawi nani?
Sikiliza, ukweli unabaki pale pale. Siku zote ukweli unabaki pale pale. Mama yenu anaumwa. Mimi ninasema kwamba tatizo la mama yenu kwamba pamoja na kuzungumza kwamba tumpeleke kwa mganga, lakini tunasema hivi bado tunatakiwa tuwe na subira, tusubiri. Umesikia bwana? Tusubiri. Wazo la kwenda kwa mganga sawa, wazo la kwenda hospitali sawa, lakini kwa sababu sasa hivi nilifanya kidogo utafiti, tumempa poza. Tusubiri kwanza.
Lakini mjomba, leo ni siku ya 4 sasa. Hilo pozo kama kumsaidia tungeshaona faida yake ya kumsaidia. Mimi nahisi bado niko pale pale. Kwa nini tusimpeleke kwa mganga ili aweze kupata matibabu kwa haraka, ili aweze kupona kwa urahisi?
Lakini kiukweli mjomba, haki ya Mungu, hili jambo likiendelea hivi hivi, mimi nitafanya chochote kwa yule kwa huyu mtu msababishaji wa jambo hili.
Una uhakika gani?
Mimi inaniuma kwa sababu tunajua mjomba, tunajua.
Kwanza ngoja kwanza. Wewe una uhakika gani? Una uhakika gani?
Lakini mama mwenyewe kila siku anasema hapa. Kila siku mama mwenyewe anasema tatizo liko wapi?
Sawa. Nasema hivi, mimi sitaki tulumbane. Nasema sitaki tulumbane. Hebu tusubiri kwanza siku mbili hizi tuone hali ya mgonjwa itakuwaje. Unajua dada anaumwa. Unafahamu hilo? Tusubiri. Tuwe na subira kwanza kabla hatujafanya maamuzi, tufanye subira kwanza. Tuone itakuwaje.
Ameenda shamba. Ameenda shamba.
Kwambia mimi sijui chochote kile.
Wewe unajua.
Nimekwambia sijui.
Wewe unajua.
Najua nini?
Haiwezekani bi mkubwa kila anapolalamika nalalamika na wewe Lama Lama. Wewe unajua Lama.
Nakosea nisemaje? Nyinyi hapo nishaelewa ndugu zangu, nyinyi wote mnanihisi mimi vibaya. Hilo nimeligundua. Sijui umenielewa?
Huna msaada, ndio maana nakwambia wewe mkubwa ndevu.
Hilo swala la kuniita mimi mkubwa ndevu naomba life. Usinitukane kabisa, umenisikia?
Mimi nakwambia ukweli. Wewe mkubwa ndevu na humu ndani huna faida.
Usinitukane nakwambia.
Wewe ndio maana nakwambia upo kama mkia mbuzi, huna faida kwa mfugaji wala kwa muuza supu.
Naomba uniheshimu.
Wewe ndio unaamua bi mkubwa. Wewe ndio unaamua bi mkubwa.
Nisikilize kwa hebu nisikilize kwa unajua wewe mdogo wangu afu nakuheshimu sana, sawa? Kwa hiyo inabidi na wewe ujiheshimu, umenisikia? Sishindwi kufanya kitu kibaya chochote sishindwi, umenielewa?
Mimi wewe kama ushamfanya mama, mimi utashindwa. Unaona ndio maana nakwambia ndio
Oya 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 oya, unajua mimi nimelala ndani na sikiliza.
Sasa unasemaje?
Wewe unasema nini?
Je, mnagombania nini sasa?
Wewe unaniambia nini?
Wewe unaniambia nini? Eh? Wewe unaweza kunifanya mimi kitu kibaya?
Wewe unaniambia nini?
Oya oya oya. Kama nini sasa? Mnaleta mambo gani? Mnajua mkubwa na
Nakwambiaje huyu hana heshima, unajua. Huyu hana adabu.
Wewe kama unataka vipi nipige?
Acheni mambo yenu bwana. Mnagombana nini wakati mnajua habari ya mama ndani iko vipi? Mbona mnaleta mambo ya ajabu nyinyi? Ah, mlitufuate mambo hayo bwana. Mnatia nuksi.
Sikilize, huyu hawezi kuniambia eti mimi nasababisha yote kwa ajili ya mama. Anajua jinsi gani ninavyompenda mamangu. Anajua huyu. Anajua huyu.
Sikiliza nikwambie, maula mahusiki na lolote, tatizo baba Zai. Kwa sababu mnajua siku zote kila siku mama anapolalamika, baba Zai ndio tatizo. Na kama kweli una uchungu, twende kwa baba Zai tukamalizane naye, kwa sababu baba Zai ndio mhusika. Sio kalama.
Yeye na anahusika, lakini naona pia naye ndio chanzo.
Wewe, utakuja kufanya kitu kibaya wewe. Nitakuumiza nakwambia.
Nayo mzee tumemkuta.
Hivi nyie watoto, huyo mama yenu amewatuma nini kwangu?
Sasa sisi tunasema hivi, na imekuwa uzuri kumkosa huyu mzee. Sisi tungemkuta hapa mzee angetupa lawama katika kijiji hiki, kwa sababu yeye ndio chanzo cha matatizo ya familia yetu.
Makubwa kila siku tunagombana kwa sababu ya yeye, ya kwake yeye.
Nasema hivi, nyie familia yenu nimeichoka, nimeichoka, nimeichoka. Mama yenu amekuja jana katukana katukana na panga mkononi. Nataka kutuua. Sisi tuna uchawi gani nyie?
Na huyo mzee yuko wapi?
Tumemuua nani?
Huyo mzee yuko wapi?
Mzee Ngulungu yupo kajaa topu. Nataka mtuambie leo, mtueleze kinagaubaga uchawi wetu ni nini? Mmejileta wenyewe hapa.
Kama yupo atoke hapa.
Mbona pia anaogopa? Aogope nini sasa?
Mimi nipo.
Huu mguu ni wa kwako wewe, sisi tumekufuata wewe. Mama yetu anaumwa, wewe ndio chanzo. Mama yetu sisi kuumwa kwa ajili yako wewe.
Shida yenu.
Shida yetu utoke wewe twende nyumbani ukamuinue mama yetu.
Na kikubwa tunachokihitaji kwamba lazima mama yetu tujue suluhu lake. Anaumwa mama yetu.
Na wewe ndio mchawi, na wewe ndio unamloga mama yetu.
Sihitaji mtatalike kama moto wa kifuu. Sihitaji. Kwa nini mnatatalika kama moto wa kifuu? Shida yenu nawauliza nini?
Shida yetu wewe ndio ukamponyeshe mama yetu, wewe ndio chanzo cha matatizo katika familia yetu. Mama yetu anaumwa kwa ajili yako, wewe ndio mchawi. Wewe ndio mchawi ndio. Wewe ndio mchawi.
Sasa naomba muondoke.
Hatuwezi kuondoka bila wewe. Mguu wako mguu wetu. Mpaka kwa mama yetu.
Lazima tujue suluhu la matatizo ya mama yetu. Kila siku anaumwa kwa sababu yako. Wewe nani bwana?
Wewe ndio.
Mimi naomba muondoke.
Hatuwezi kuondoka.
Sihitaji vurugu katika uwanja wangu. Sihitaji fujo katika uwanja wangu. Sasa nyinyi mnataka kunitafutia matatizo yangu.
Hatuwezi kuondoka bila wewe.
Huwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka.
Moja, ondokeni.
Hatuondoki.
Mbili, ondokeni.
Hatuondoki.
Na hata kama ukihesabu mpaka 100 hapa ondoki mtu mpaka tupate suluhu.
Mume wangu tumechoka, watu wamezidi kutukatakata.
Mke wangu, tulia. Hawa wamekuja wamenifuata mimi.
Na wewe ndo mchawi, wewe ndo unamloga mama yetu, wewe ndo unamloga mama yetu.
Na hesabu yangu
Wewe hesabu, sisi hatuwezi kuondoka bila wewe kwenda kumuinua mama yetu.
tatu, naomba muondoke.
Hatuondoki sisi.
Tunasema tumedangu kikizidi ni mno.
Hatuondoki. Ondoke ndio.
Tumechoka sasa. Mnatuchosha ni watoto na mama yenu.
Na nyinyi
Kila siku sisi tumewafanya nini? Tumewaueni.
Wale wao.
Wanatuchokonoa sana mume wangu. Na tungekuwa wachawi tungewaloga kweli sasa. Tungekuwa wachawi tungewaua.
Wanakuja kutamba kwa yani. Mbele ya wewe mke wangu mimi.
Twende tukauinue tuwaue.
Shenzi sana.
Wavu.
Na kama siku nyingine yoyote watarudia tena, mimi nakuapia mke wangu, nitakata kichwa chako.
ndio maana nakwambia na usiku. Kwa nini kwa mzee Ngulungu ajaye? Ndio maana nakwambia yule mtoto Lama mimi ninapotaka kupigana naye niache. Ndio maana nakwambia choko choko mchokoe pweza binadamu mimi hata niweza. Mimi ninapotaka kusikia. Mimi ninapotaka kugombana na Lama, wewe mimi usinizuie.
Lakini yule kaka ndugu yetu unajua Lama ndugu yetu kabisa. Unaona?
Hata kama Lama ni ndugu yetu, lakini wewe ndio maana nakwambia kila siku wewe mkubwa tumbo. Yaani wewe Mungu kakunyima akili kakupa tumbo. Wewe ufikiri bi mkubwa kila anapogombana anamtaja Lama, anamtaja Lama, anamtaja Lama. Kwa nini wewe ufikiri? Ufikiri katika kichwa chako.
Lakini tunatakiwa lazima tuwe makini kwenye mambo haya unajua. Na hili tatizo sio kama mhusika Lama unajua. Lama hahusiki na lolote, yule mzee ndo mhusika na hata mama ndo maana anamchukia.
Nakwambia Lama ndio kila kitu, alafu wewe unaonekana kama Lama. Macho, macho.
Macho amefanyaje?
Hebu wewe nipulizie macho.
Macho amefanyaje?
Macho mimi sijui macho.
Yamefanyaje macho? Macho amefanyaje?
Macho sioni.
Sasa uone vipi ndugu yangu?
Haki ya Mungu sioni. Nimeona kitu kama kimenimwagia, mimi sioni jamani, mimi sioni.
Uone vipi? Mbona
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu mimi sioni Lama macho.
macho amefanyaje kaka? Mbona unanichanganya sasa? Amefanyaje macho? Macho amefanyaje?
Lama macho mimi sioni Lama.
Macho amefanyaje?
Lama macho mimi sioni Lama. Lama kuna kitu nimeona Lama.
Mimi sikuelewi kaka. Lama kafanyaje?
Lama.
Lama kafanyaje?
Lama.
Macho Lama kafanyaje Lama?
Macho Lama mimi sioni.
Tuondoke nyumbani bwana, acha masiara bwana.
Baraka, Baraka mimi sioni. Kweli Baraka sioni.
Tuondoke nyumbani bwana.
Haki ya Mungu sioni. Hebu nipulizie. Baraka sioni. Puliza Baraka mimi siamini, Baraka mimi sioni Baraka. Haki ya Mungu Baraka mimi siamini. Ah, ah, ah.
Baraka.
Uoni vipi sasa? Tuondoke basi. Tuondoke nyumbani kaka.
Macho yangu mimi.
Unanichanganya sasa ukiniambia macho macho mimi sitaelewa.
Ya Mungu sioni.
Uoni vipi tumetoka nyumbani vizuri, uoni vipi?
Sioni mimi.
Vipi uoni? Ah.
Lama.
Wewe unanichanganya na niambia haoni haoni.
Lama ndugu yangu.
Haoni nini?
Lama ndugu.
Umefanya nini mwenzio?
Nifanye nini? Sisi tumetoka kwa baba Zai. Tuko tunarudi tunafika njiani ndo tunaanza kulalamika, si macho sioni, sijui lama, sijui macho sioni, mimi sielewi lolote.
Wewe ndio umeondoka naye lakini, si ndio?
Lama, Lama, Lama.
Au wewe kuondoka naye?
Hata kama nimetoka naye mimi, lakini nimekwambia baada ya kutoka kwa baba Zai na haya mambo tupo njiani ndo nalalamika hivi.
Lama.
Mimi sielewi lolote ndugu yangu.
Baraka, Baraka, Lama, Lama, kosa langu mimi kugombana na wewe Lama.
Hamna, nisikilize.
Lama, kosa langu mimi kugombana na wewe Lama. Lama mimi sioni.
Mimi nimefanya nini bwana na wewe? Mimi nimefanya nini? Acha kunichanganya bwana.
Wewe huyu ndio umeondoka naye unajua. Umesikia? Sio unapandiki pale kwa wewe ndio umeondoka naye unajua.
Kaka mimi sioni.
Umesikia?
Hata kama lakini mimi nimekwambia ndio hivyo. Yaani hao mimi matatizo mimi sielewi chochote jamani, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Sielewi chochote jamani, mimi sielewi.
Wewe unachanganyikiwaje wakati wewe ndio umeondoka naye bwana? Umeona kutuchanganya na sisi?
Hata mimi niko niseme nini sasa? Mimi niseme nini wakati mimi sielewi nakwambia? Sielewi chochote.
Yaani na maana mimi nilipoondoka hapa ndo ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Wacha sasa wacha.
Wewe sitaki kuleta mambo ya kijinga, umenisikia? Wewe ndio umeondoka naye huyu, umenisikia? Wewe usijifanye una hasira unajua wewe.
Basi acheni kugombana jamani, tumsaidie.
Huku kaka, huku kaka.
Lama mimi
Kaka huku.
yaani na maana mimi ndo sioni tena, sioni tena nyumba yetu.
Kaka huku kaka.
Yaani na maana ndo sioni tena mimi simuoni mama.
Hapana ndugu, usiongee hivyo.
Ina maana ndo simuoni mama. Ina maana mimi
Kalama, kama unajua lolote please naomba ufanye lolote linalowezekana. Kwa sababu yeye analalamika kuhusu wewe kaka.
Wewe umetoka naye huko kwa baba zao, usiende huko kaka.
Chukua, peleke ndani, peleke ndani, peleke ndani.
ndo sioni tena muda.
Nakwambieje, wewe ndio unaijua kwa sababu wewe ndio umeondoka naye. Kwa hiyo utatueleza kimemtokea nini huyu.
Nikwambie Kalama, huyo kila anavyolalamika analalamika kuhusu wewe unajua. Alafu habari za kuniambia mimi sihusiki na lolote kuhusu hili. Usiniambie lolote, mimi sihusiki na lolote.
Hiyo haijalishi. Nakwambieje, kwa sababu wewe ndio ulitoka naye hapa, umenielewa? Kwa hiyo haijalishi. Lazima wewe ndio utatueleza kwamba huyu kimemtokea nini.
Lama, ina maana kosa langu mimi kugombana na wewe.
Wadada zangu, naomba mnisikilize. Nafikiri wote mnajua hali ya mama jinsi ilivyo. Itakiwa sasa hivi tuwe karibu sana na mama. Sawa? Tukae naye, tumfariji na tumsikilize pia. Sawa?
Sawa. Salama. Basi ukiwa unaondoka mara nyingi tuondoke wote, hata Kalama tukae naye, sote watoto wa kike.
Kweli umeongea kitu cha maana sana. Nafikiri hilo tutalifanyia kazi. Umeelewa?
Kweli, maana sote hapa watoto wa kike. Mama akizidiwa tutamsaidiaje wenyewe hatuna.
Najua kwa sababu nafikiri wenyewe mnajua kaka zenu jinsi tulivyo hapa. Sawa? Tupo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nitakaa nao, tutaongea, tutalimaliza.
Kwa kuhusu swala la mama tunaliafikiria.
Hili swala la mama bado tutakaa lakini na tutalimaliza nalo. Sawa?
Basi fanyeni
Nafikiri kwamba kila mtu anajua ya mama jinsi ilivyo.
tumuonee huruma mama.
Kweli hali imekuwa mbaya na wote tunalifahamu, hakuna mtu ambaye hajui hili swala.
Nakumbuka kipindi kile wakati ndo tunapanda haya mahindi. Haya mahindi toka tunapanda Lama hakuwepo. Mpaka tunakuja kipindi cha kupalilia Lama hakuwepo. Mpaka sasa hivi amenikuta matatizo Lama hakuwepo. Hivyo Lama kwa nini anaishi hivi na sisi ndo tunamtegemea, ndo mkubwa wetu katika familia, lakini kichwa chake chenga? Eh? Unajua bwana mimi mwenyewe. Unajua mimi Lama imefikia tu ananikera sana. Unajua Lama ananikera sana. Na hali yangu mimi ndo hivi. Lakini mimi ningekuwa naona kama zamani, ningekuwa naona mimi nisingekubali aendelee kufanya ujinga anaofanya. Yeye haiwezekani kwamba yeye ndo mkubwa na yeye ndo kichwa cha familia. Lakini mwisho wa siku yeye sasa hivi kawa mpuzi, yeye kila siku yeye na mambo ya mapenzi.
Baada ya saizi basi hata kama uko shamba hayupo ndo angekuwa yuko nyumbani kule anasimamia kazi, si tukirudi kule tunakuta chakula tayari, lakini yeye saizi yuko kwenye mapenzi anajifanyisha rukani. Mimi Lama namchukia, nafikia tu Lama namchukia na simpendi kutokana na mambo yake. Vipi kifua kinauma? Kama sija. Kausha. Alafu unaongea na wewe unajikooza. Koza koza nini? Unaniletea mimi dharau au? Unaniletea mimi dharau au?
Sasa kalama.
Nani Lama? Ah. Lamso. Lama. Lama mwenyewe. Lama ndo unafika sasa hivi. Lamso. Lamso mwenyewe. Wewe unajua kwa mimi matatizo yangu nilikuwa nayo sioni. Alafu hiyo ili swala la mimi kutokuona, nyinyi mmechukua hatua gani?
Sasa tunajua Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kapenda uwe hivi.
Mwenyezi Mungu kapenda mimi niwe hivi.
Sasa nafikiri tunafanyaje wakati ndio tunajua iko hivi.
Mimi mchawi wangu nimeshamjua. Ni Ngulungu peke yake ndo anasababisha mimi niwe hivi.
Sawa, lakini sasa tunajua mambo yenyewe yameshatokea hivyo, sasa tunafanyaje sasa?
Wewe kama wewe tunafanyaje?
Mimi sijapata bado uamuzi wote.
Ah, wewe hujapata uamuzi wote. Sasa mimi naenda kwa Ngulungu kwenda kuanzisha vurugu.
Sasa kaka, uende kwa mzee Ngulungu utaenda kufanya nini kwa hali uliokuwa nayo?
Ndo nitajua kwa nikifika nitaenda kufanya nini. Mimi naenda kufanya, siwezi kukubali mimi niendelee katika hali hii. Sasa hivi mimi nimekuwa hata ikiingia message siwezi kuisoma. Mimi nikupokea simu na mimi sisomi message, wakati mimi ndo nilikuwa mtu wa kuchat. Mimi naenda kia Mungu, mimi naenda kwa mzee Ngulungu. Wewe si hutaki kunisaidia, mimi naenda peke yangu. Njia ni wapi? Njia yake ni wapi? Sasa dharau au?
Unajua unavyoongea unanifurahisha.
Sasa nakufurahisha dharau au kitu gani? Eh? Dharau au? Ha?
Sasa ukienda kwa mzee Ngulungu
Dharau au?
utafanya nini sasa? Kwa hali hiyo uliokuwa nayo.
Mimi siwezi kukubali katika hali hii, mimi naenda kwa mzee Ngulungu.
Utafanya nini sasa kwa hali uliokuwa nayo kaka?
Sasa mbona unijibu? Ujizuie sasa.
Sikiliza basi. Sasa ukienda kwa mzee Ngulungu utaenda kufanya nini ndugu yangu? Hali yenyewe uliokuwa nayo ndio hiyo. Nini utakachoenda kufanya kaka?
Ningeenda kufanya vurugu. Sasa sijui kama macho akashayatoa, sijui angenitoa nini. Ili maji.
Tondoke bwana, achana.
Hizi siku zinavyokwenda mnamuonaje? Dawa zinamsaidia?
Kwa kweli dawa kuna wakati ni zinakuwa kidogo kama unakuja na nafuu, lakini kuna wakati mwingine hali inakuwa inazidi.
Mimi naamini Mungu atamsaidia tu. Atapata nafuu.
Ndio hivyo, tunamuomba sana Mungu.
Poleni sana.
Asante mzee.
Poleni sana.
Asante sana.
Tuko pamoja na mimi nitajua jinsi gani ya kumsaidia huyu mgonjwa.
Tunashukuru sana mzee. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa sawa.
Kama kweli utatusaidia, tutashukuru sana mzee wangu.
Sisi wote wamoja bwana.
Sawa mzee. Sawa sawa mzee.
Nitatia mchango wangu na mimi.
Shukrani mzee. Shukrani sana mzee wangu. Asante sana.
Ha, nenda safari yako.
Sawa mzee.
Tutaonana.
Mzee.
Uguzeni pole.
Sawa mzee.
Kama nilivyokuambia, mzee Ngulungu ndo tatizo katika familia yetu, ndo chanzo cha matatizo. Kama hivi mimi unavyoniona, mwanzo mimi sikuwa hivi, nilikuwa mzima, mama bado anaumwa, kwa hiyo tunahitaji utusaidie.
Sawa, nimewasikia, lakini inahitajika mwende mkakae familia nzima ili
Siku zinavyozidi kwenda mzee Ngulungu ndo matatizo yanazidi kuyazidisha katika familia yetu.
Alafu kikubwa mtaalamu, unajua matatizo si yashatufika hapa. Kila tunavyojitahidi kujikwamua, lakini wapi, matatizo yanazidi. Na ndio maana leo tumekuja kwako ili bado tusaidie hili tatizo.
Najua kama matatizo yamewazidia, lakini kwanza inahitajika mumtibie mama yenu.
Hauwezi hata kutugaia vidawa kidogo tukamwagia njia panda mzee Ngulungu akipita na yeye au?
Hapana, kwanza fanyeni swala la kwanza la kumtibia mama yenu, alafu la pili tutaliangalia kwa upande mwingine. Sawa?
Odi odi. Odi. Asante asante. Odi tena. Habari za hapa?
Nzuri za kwako.
Hapo salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo. Poa mzima.
Sasa mama, sisi tumekuja kumwona mgonjwa mara moja na tumemletea huyu. Sasa mama, mbona unamwaga huyu?
Mgonjwa ashakunywa uji.
Sawa, lakini umemwaga.
Aishakunywa uji mgonjwa.
Kwa hiyo
Ishia hapo hapo. Tumechoka na mnaotufanyia kwenye familia yetu. Tumechoka. Watu gani msioelewa?
mbona unafika sasa vibaya sana?
Nendeni, nendeni, nendeni.
Unatufukuza mtu?
Nina uwezo wa kutenga mafiga kumpikia mamangu uji mwingine.
Lakini mama, sisi jirani wema.
Ya, hamna cha ujirani hapa. Hamna cha ujirani wala nini. Nendeni.
Sasa mama.
Nendeni, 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 Nendeni jamani,
Mama, nimeshakuwa mara moja.
Nyumbani kaita kaka anisaidie. Nisaidie mwenzio. Sasa jitahidi basi tuondoke mdogo wangu.
Hali inatisha. Kadri siku zinavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya. Ingawa nilisema kwamba tusubiri, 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 lakini sasa hali inakuwa mbaya. Tumefanya mapozo, tumejaribu kuona kwa inakuwaje. Nimefikiria lazima tuende kwa mganga sasa.
Nakuja kukumbuka shuka asubuhi. Mimi nilishasema toka mwanzo kwamba twendeni kwa mganga, mkadharau mpaka hatimaye na mimi amenikuta haya matatizo.
Sawa mjomba, sio kwamba tulipuuza. Kulingana na pozo ambazo tumezitafuta, tukafanya subira kwanza tuone tunafanyaje. Lakini hata hivyo sasa hali zinazidi kuwa mbaya. Eh? Nikifikiria ndani dada anaumwa, wewe halikadhalika unaumwa, pia ndugu yako vile vile anaumwa. Sasa inakuwaje unafikiri?
Mjomba, mimi inaniuma sana kwa sababu kinachoniuma mimi kikubwa kwamba sijui atakayefuata hapa nani kati ya sisi tuliobakia, kwa sababu ameanza mama, kaja kaka, amekuja, itakuja hatujui sasa kati ya sisi watatu nani anayefuatia hapa. Hilo ndo linaniuma mjomba, linaniuma mjomba.
Sasa mimi maki sikuelewi. Atakayefuatia hapa unamjua ni nani? Mpaka unasema atakayefuatia hapa ni nani? Na ndio maana nasema hivi, twende kwa mganga mapema. Juu ya kuchelewa kwetu, lakini nasema bado hatujachelewa. Twende kwa mganga sasa. Sasa ukiniambia kwamba nani atakwenda utajua nani au mimi?
Na kikubwa kinachonifanya mimi nizidi kuumia kwa sababu sisi tayari tumeshatangulia. Tumeambiwa lazima tuchukue familia nzima tuipeleke kule.
Wapi?
Na kwa nini tusiambiwe njoni na mjomba wenu? Kwa nini tusiambiwe hivyo? Na hili swala ndo linaniuma kuhusu wewe mjomba. Inawezekana katika hili linakuhusu mojawapo, unajua mjomba. Nakwambia linakuhusu, inawezekana linakuhusu, unajua.
Kwa sababu gani? Kwamba mimi sikutakiwa kwenda kwa mganga?
Kwa nini usiitwe? Kwani kwa mtoto si familia tu?
Hivi una uhakika na mganga wako? Anakuuliza una uhakika na mganga wako?
Mimi linaniuma kaka, linaniuma hili.
Sikiliza wewe, sikiliza.
Linaniuma mimi kalama.
Nasema sikiliza wewe.
Mjomba inawezekana kanahusika.
Nasema sikiliza.
Kwa nini asitembee aende hapo?
Sikiliza, sikiliza. Wewe sikiliza wewe. Wewe, mimi dada yangu jua nimezaliwa naye tumbo moja ujue huyu.
Usinishike, usinishike.
Na naishi hapa kwa sababu yake yeye. Sasa ukiniletea habari zako mimi najua tutakuwa sikuelewi. Tutakuwa hatuelewani. Nasema tutakuwa tuelewani kwa sababu na mimi vile vile huyu ni dada yangu, nielewe vizuri wewe.
Mjomba usinishike, unajua.
Sasa mimi nasemaje? Sasa tutakwenda kwa mganga tuende kwa mganga.
Usinishike mjomba. Mjomba usinishike.
Tutakwenda kwa mganga tuende kwa mganga.
Mjomba, naomba msikilize mjomba.
Kwanza tutakwenda kwa mganga tuende kwa mganga. Tunashindana tunakwenda kwa mganga tuende kwa mganga.
Huyu ni mtoto mdogo mjomba, na wewe ni mtu mzima. Sawa? Kwa hiyo anapokuwa huyo na paniki na wewe una paniki, tunakuwa tunazidi kumpa kero mama ndani. Sio, unanielewa? Inatakiwa mzee wako.
Hapana, huyu mpumbavu mdogo wako. Sasa sisi tunazungumzia habari za mganga.
Mjomba mimi sio mpumbavu.
Ina maana mimi mchawi.
Mjomba mimi sio mpumbavu. Mjomba mimi sio mpumbavu.
Mimi mchawi. Mimi nakuuliza mimi mchawi.
Mjomba mimi sio mpumbavu.
Mimi mchawi.
Mjomba mimi na akili zangu mjomba.
Nakuuliza mimi mchawi.
Mimi na akili zangu mjomba.
Mimi mchawi.
Hapo mimi naniuma mamangu anaumwa unajua. Mjomba mamangu anaumwa unajua.
Sasa sikilizeni.
Mjomba mamangu anaumwa unajua.
Sikiliza. Lama nakwambia sikiliza. Lama, mwambie huyu.
Sawa, lakini wewe ni mkubwa.
Mwambie sipendi.
Kwa nini wewe upingane na mama? Kwa nini upingane na mama?
Unasikia wewe? Nisikia, nisikilize.
Kwa nini upingane na mama siku zote? Kwa nini siku zote upingane na mama?
Hivi wewe una akili timamu? Yaani mimi nakaa hapa nazungumzia kuhusu dadangu, nitamsaidiaje? Wewe unaniambia kwamba mimi mchawi kuhusu dadangu?
Mimi mzima mjomba, nina akili timamu na ninajielewa kile ninachokifanya. Usinidhanie mimi sina akili. Mimi nina akili na nakuelewa.
Hebu basi Baraka, hebu basi nyamaza basi, msikilize basi.
Kwa nini upingane na mama kama wewe kwani una ukubwa mmoja na sisi?
Mjomba, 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 mimi mwenyewe kama samaki pia mdomoni nina maji ila nina mengi ya kusema mjomba.
Anazingua huyu mjomba, anazingua.
Sipendi hili tatizo mnaoliendeleza hapa mjomba. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo mjomba?
Ama sikiza nikwambie, mjomba, unajua mimi siwezi kumuelewa. Na kama tunaenda huko kwa mganga twendeni. Ila lolote litakalotokea mjomba, mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Twendeni. Nasema twendeni.
Mtanilaumu ndani.
Twendeni.
Sawa, tunaenda basi, tunaenda.
Wewe usiniletee upumbavu. Twendeni.
Sawa.
Twendeni, twendeni. Twendeni.
Mimi nakwambia ni mtanilaumu ndani.
Unamponya mtoto wa nini sasa mjomba? Huyu mtoto
Twendeni, nimesema mpumbavu. Mpumbavu.
Naona kama niko na mama, wewe ndo badala ya mama, mama ndo wewe na wewe ndo mama. Kwa hiyo mimi
Lazima twende tukajue kinachoendelea huko. Sio tunakwenda hivi.
tunaenda.
Tunakwenda hivi. Na mimi nilijua muda mrefu kwamba wewe sio. Na ndio maana unakuwa mzigo mzito. Wewe mpumbavu. Mimi nimeamua kwenda huku. Hapo unaniambia kwamba mjomba sio. Maana yake ni
Sio mpumbavu. Mjomba, mimi nina akili timamu na ninachongea na kimaanisha. Wewe sio mjomba.
wewe mpumbavu, nakwambia wewe mpumbavu. Sasa mimi nakwambia kabisa, leo kushaenda wewe utanifanya nini?
Wewe.
Mmeona sasa eh?
Siendi, nimesema siendi.
Mmeamini kama mjomba sio?
Mjomba.
Mmeamini? Kwa nini anakataa kwenda?
Siendi, utanifanya nini?
Kwa nini usiende?
Mama yangu nakwambia mimi siendi.
Kwa nini usiende mjomba? Kwa nini usiende?
Mjomba, hebu acha mambo hayo.
Wewe una uchungu na dada yako.
Mimi siendi, niache.
Mjomba wewe ndio sababu ya mama yetu kuwa hivi.
Nimesema mimi siendi. Niacheni.
Mjomba.
Siendi.
Hiyo ndio sababu ya mama yetu kuwa hivi.
Sasa wewe, kwa hiyo nyinyi mnavyogombana sisi tunaumwa mnatuweka katika hali gani?
Mimi nakwambieni.
Sisi tunaumwa mnatuweka katika hali gani?
Jamani, sikilizeni. Sisi ndo tuna uchungu wa mama yetu. Kwa hiyo twendeni nyinyi tukajue tatizo ni nini.
Ah, kama basi na mimi sendi. Kama mjomba mimi sendi.
Hebu twende bwana, tukajue tatizo ni nini.
Kaka, wewe usimpapishe mjomba. Twende tukajue tuna wewe.
Hebu twende.